Mwenye umri wa miaka 22 ambaye alipigwa risasi na polisi hapa jijini Nairobi wakati wa maandamano amezikwa nyumbani kwao huko Kangema katika kaunti ya Murang'a. Tutakuletea taarifa hii kwa kina baadaye. Lakini kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo familia za waathiriwa wa maandamano zimejipata katika hali ya sintofahamu, baadhi zikishindwa kuwazika wapendwa wao. Familia moja inasubiri uchunguzi wa maiti iliyozuiliwa kutokana na ukosefu wa taarifa kutoka kituo cha polisi cha Githurai. Ben Kirui anatuarifu zaidi.
Imekuwa siku nne za majonzi kwa familia ya Jacqueline Nyawira mwenye umri wa miaka 21 aliyeuawa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi wakati wa maandamano ya Sabasaba. Jacqueline alifariki siku hiyo hiyo akipokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Gari ya nini ya Teges ilikuja, hiyo ile harakati watu kukimbia kimbia, tukaachana. Mi after gari kupita kuja kuangalia nini nini, after imeenda nikapata kama amenuliwa juu, amebebwa na vijana napelekwa OC.
Akapelekwa kwa ICU. Unfortunately alipass. Risasi alikuwa amepigwa kwa kichwa.
Uchunguzi wa maiti uliopangiwa kufanyika Ijumaa haukufanyika kutokana na ukosefu wa taarifa za polisi. Inadaiwa kuwa Jacqueline alipigwa risasi katika eneo la Githurai 44, lakini kituo kidogo cha polisi cha Githurai kimekana kwamba tukio hilo liko chini ya mamlaka yake.
Na ndio maana leo tulifika hapa Githurai 44 kwa polisi, na wao wamekataa, wamesema hakuna kitu kama hiyo. There were no cases like that. Sasa wakaruka tu na wakaruka.
Familia yake imekuwa ikizunguka kutoka kituo kimoja cha polisi hadi kingine bila mafanikio. Polisi wa Kasarani wamewashauri wapige ripoti rasmi ili uchunguzi uanze. Katika hospitali ya Kiambu Level 5, msichana mwingine mwenye umri wa miaka 21, Jeffries Omungereza, anapigania maisha yake akiwa na risasi iliyokwama kwenye mbavu zake. Alijeruhiwa kwa kupigwa risasi katika eneo la Wangige, kaunti ya Kiambu wakati wa maandamano.
Mwenzangu alinipigia simu niende nimchukue kwa barabara, tukaendea sana. Hiyo venye tulikuwa tunaenda ndio walipiga risasi ikanishika tu. Ilishika mkono, ikaingia na kwa mbavu hapa.
Kulingana na familia yake, madaktari wameeleza kuwa risasi hiyo iko karibu sana na viungo muhimu, hivyo operesheni ya kuitoa inahitaji uangalifu mkubwa.
Wamejaribu kutoa hiyo risasi but wamesema penye alipigwa kwa mbavu ilipanda ndani, ilikuwa inaelekea kwa roho. Hasa wakafanya upasuaji lakini hawakuifikia, wakaona wanaweza muaffect vitu zingine huko kwa tumbo, wakamwacha, wakamshona. Sasa ndio bado anaendelea na matibabu, lakini walisema anaweza ishi na risasi kwa mwili.
Waathiriwa wengi wa maandamano ya Sabasaba waliuawa na risasi zilizopigwa kiolela au walilengwa moja kwa moja na maafisa wa polisi. Serikali haijasema lolote kuhusiana na vifo hivyo wala kuwajibika. Je, familia za waathiriwa zitaachiwa kubeba mzigo huu peke yao? Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.